Neno la Mungu linasema Mungu anaketi katika sifa,
He inhabits the praises of his people.
anakaa katika sifa za watu wake.
And as we were praising him and worshiping him, I felt his presence in this place.
Na tulipokuwa tunamsifu na kumwabudu, nilihisi uwepo wake.
And you know there is a part of our being
Na unajua kuna sehemu ya utu wetu
that only comes alive in the presence of God.
ambao unakuwa tu hai katika uwepo wake,
And when he comes to us, that is when we come alive.
na anapokuja kwetu na sisi ndipo tunakuwa hai.
So if there is a time that you are alive than any other time,
Kwa kama kuna wakati ulikuwa hai kuliko wakati wowote ule,
that is when you are in the presence of God.
ni pale unapokuwa katika uwepo wa Mungu.
That is why we should always move while you are in the presence of God.
Na ndio maana lazima tutembee katika uwepo wa Mungu.
Amina.
Amen.
I have been here now. This is my third Sunday.
Niko hapa, hii ni Jumapili yangu ya tatu,
And I bless the Lord for the opportunity.
na nambariki Mungu kwa fursa.
I also want to thank the wonderful pastors of this church so much for your faithfulness.
Mungu awabariki sana kwa uaminifu wenu.
Let's put our hands together and bless the Lord for our pastor or anything, then she might go.
Naomba tuwapige. Ama la sivyo labda aambie kama kuna chakula huko anaweza akaenda.
We have been in a series,
Tumekuwa katika mfululizo,
and our series is called GROWING UP SPIRITUALLY.
na mfululizo wetu unasema kukua kiroho.
And the first Sunday,
Na Jumapili ya kwanza
we talked about why do we have to grow spiritually.
tulizungumzia juu ya kwa nini tunatakiwa kukua kiroho.
And the Sunday that followed,
Na Jumapili iliyofuata
we started now addressing the how.
tulianza sasa kuangalia kivipi tunaweza kukua kiroho.
How can we grow spiritually?
Kivipi tunaweza kukua kiroho.
And the first way that we can grow spiritually,
Na njia ya kwanza ambayo tunaweza kukua kiroho ni kupitia neno la Mungu.
it is through the Word of God. So today I will not do any recap.
Kwa hiyo leo sitapitia yaliyopita.
The good thing is that this church has a YouTube channel.
Uzuri kanisa hili lina channel kule YouTube.
So if you want a proper recap,
Kwa kama unataka kupitia vizuri,
visit the YouTube channel at your own time.
unaweza ukapitia hiyo channel kwa muda wako.
Today we are going to make a step further,
Leo tutachukua hatua mbele zaidi,
and I want to share with you what I believe is also one of the most important ways that we can use to grow spiritually.
na nataka kushirikisha kile ambacho ninaamini ni njia mojawapo ya muhimu sana ili kuweza kukua kiroho.
So I want us to open our Bibles in the book of Hebrews chapter 5.
Kwa hiyo nataka tufungue Biblia zetu katika Waebrania sura ya 5.
Hebrews chapter 5 verse 7.
Waebrania sura ya 5 mstari ule wa 7.
Hebrews chapter 5 verse 7.
Waebrania sura ya 5 mstari wa 7.
The Bible says,
Biblia inasema,
"Who in the days of his flesh, when he had offered up prayers and supplications with strong crying and tears unto him that was able to save him from death, and was heard in that he feared."
yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Help me to say prayers and supplications.
Nisaidie kusema maombi na dua.
Prayers and supplications with strong crying and tears.
Maombi na dua kwa kulia sana na machozi.
Let's pray.
Tuombe.
Father in heaven, we bless your name.
Mungu wa mbinguni, tunalibariki jina lako.
We lift up your name on high.
Tunaliinua jina lako juu sana.
Thank you, Lord, for your goodness.
Asante Mungu kwa wema wako.
Thank you for your kindness.
Asante kwa ukarimu wako.
Thank you for your presence in your ministry.
Asante kwa uwepo wako mahali hapa.
Thank you, Lord, for the grace of salvation.
Asante kwa neema ya wokovu.
We will never be able to thank you enough
Hatutaweza kushukuru vya kutosha kwa kutuokoa, kwa kutukomboa, kwa kutuokoa, kwa kutusafisha
for saving us, for delivering us, for redeeming us, for cleansing us from our sins and our iniquities.
kutoka katika dhambi zetu na makosa yetu.
Thank you, Jesus, that even when we were yet sinners,
Asante Yesu. Hata tulipokuwa watenda dhambi, bado ulitufia.
you still died for us. Thank you for your unconditional love.
Asante kwa upendo wako usio na sababu.
Thank you for your unmerited favor.
Asante kwa kibali chako kisicho na sababu.
And thank you for your grace that is abounding in our lives.
Asante kwa neema yako pia ambayo imejaa katika maisha yetu.
Right now, Lord, as we are going to hear your word,
Wakati huu Bwana, tunapokwenda kusikia neno lako,
Lord, I pray that you speak to
Bwana, ninaomba ukazungumze nasi.
Holy Spirit, I ask you to use me as a vessel to speak to your people, to touch our lives and change our directions,
Roho Mtakatifu, ninakuomba kunitumia kama chombo kuzungumza na watu wako, kugusa maisha yao na kubadilisha mienendo yetu,
so that we may love you more and serve you more for your own glory.
ili tuweze kukupenda zaidi na kukutumikia zaidi kwa ajili ya utukufu wako pekee.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen.
So, Jesus was very effective when he was here on earth.
Bwana Yesu alikuwa akifanya kwa ufanisi alipokuwepo hapa duniani.
He was effective to the extent
Alikuwa na ufanisi kufikia
that more than 2,000 years after he left,
zaidi ya miaka 2000 baada ya yeye kuondoka,
we are still talking about what he did as if he did it yesterday.
bado tunazungumzia kile ambacho alifanya kana kwamba alifanya jana tu.
And mind you, Jesus did not leave any building.
Na nikwambie tu, zingatia kwamba Bwana Yesu hakuacha jengo lolote.
He did not even write a book.
Hakuandika hata kitabu.
He only did what he could do effectively.
Alifanya tu kile ambacho angeweza kufanya kwa ufanisi.
And the echo is still here until today.
Na bado mwagu huko mpaka hapa leo.
So if there is one thing that I would love to know,
Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho ningependa kujua,
I would love to know how Jesus lived.
ningependa kujua ni jinsi gani Yesu aliishi.
What made him so effective?
Ni kitu gani kilimfanya aweze kufanya kwa ufanisi?
What made his word so powerful?
Nini kilifanya maneno yake yawe na nguvu?
Now the author of Hebrews
Na mwandishi wa Waebrania
is giving us a window into Jesus' life.
anatupa dirisha katika maisha ya Yesu.
He is telling us how Jesus lived when he was here on earth.
Anatuambia jinsi Yesu alivyoishi alipokuwa hapa duniani.
He's giving us the principles that enabled Jesus to live a victorious life.
Anatupa zile kanuni ambazo zilimwezesha Yesu kuishi maisha ya ushindi.
He is telling us that Jesus, in the days of his flesh,
Anatuambia kwamba wakati wa kipindi akiwa hai,
when he had a body like yours and mine,
alipokuwa na mwili kama wa kwako na wa kwangu wa nyama,
he offered up prayers and supplications.
alitoa maombi na dua.
He was a man of prayer.
Alikuwa ni mtu wa maombi.
And that is also evident all over the Gospels.
Na hiyo imedhihirishwa katika Injili zote.
How Jesus prayed and fasted.
Jinsi alivyoomba na kufunga,
How he spent nights praying.
jinsi alivyotumia usiku kuomba,
How he prayed for his disciples before he left them.
jinsi alivyowaombea wanafunzi wake kabla hajaondoka.
Jesus was a man of prayer.
Bwana Yesu alikuwa ni mtu wa maombi.
And that is one of the reasons as to why Jesus was very effective.
Na hiyo ni sababu mojawapo ni kwa nini alikuwa anafanya kwa ufanisi.
So today we are going to talk about prayer
Kwa hiyo leo tutazungumzia kuhusu maombi
as one of the ways that can help us to grow spiritually.
kama njia mojawapo inaweza kutusaidia kukua kiroho.
The first thing that Jesus called us to do,
Unajua kitu cha kwanza ambacho Bwana Yesu alituita kufanya,
he did not call us so we can preach the gospel.
hakutuita ili tuweze kuhubiri Injili.
He did not call us to raise the dead and heal the sick.
Hakutuita kufufua wafu na kuwaponya wanaoumwa.
The very first thing that Jesus called us to do,
Kitu cha kwanza kabisa alichotuita kukifanya,
he called us to stay with him.
alituita kukaa na yeye.
Then from there we can do all the other things.
Kisha baada ya hapo ndo tunaweza kufanya mambo hayo mengine.
So the first thing that Jesus saved you to do
Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Bwana Yesu alituita kufanya ni kutumia muda wetu na yeye.
is to spend time with him. Is to be in his presence.
Ni kukaa katika uwepo wake.
Adam and Eve did not have any dead person to raise at the Garden of Eden.
Unajua Adam na Hawa hawakuwa na mtu yote ambaye wa kumfufua pale Edeni.
God did not have any crusades to send them to evangelize.
Mungu hakuwa na mikutano yoyote kwa ajili ya kuwapelekea kuwahubiria.
But still God came every day to meet them.
Lakini mara zote Mungu alikutana nao, kukutana nao.
Because that tells us that the first thing that God wants from a man is a fellowship with him.
Na hicho kinatuambia kwamba kitu cha kwanza ambacho Mungu anakitaka kwa mwanadamu ni ushirika na yeye.
So the first thing that Jesus called us to do
Kwa kitu cha kwanza ambacho Yesu alituita kufanya ni kukaa na yeye.
is to stay with him. Mark chapter 3, verse 14.
Marko sura ya 3
14.
mstari wa 14.
Mark 3:14.
Marko 3:14.
This is what the Bible says.
Hiki ndicho Biblia inasema.
He says, and he ordained the 12 that they should be with him. Help me to say they should be with him.
Nisaidie kusema wawe na yeye.
And he ordained the 12 that they should be with him and that he might send them forth to preach.
Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye na kwamba awatume kuhubiri.
He ordained the 12 that the first thing he wanted these people to be with him.
Akawaweka hawa watu 12, lakini kitu cha kwanza alitaka wawe pamoja naye.
So they had to go and preach after some time.
Kwa hiyo ilibidi waende kuhubiri baada ya muda fulani.
But the first thing that they had to do was to stay with Jesus.
Lakini kitu cha kwanza ambacho alitakiwa kufanya ni kukaa na Yesu.
A Christian that has no time with God
Mkristo ambaye hana muda na Mungu ni Mkristo ambaye si tishio, hana madhara.
is a harmless Christian. Hana madhara. A Christian that has no time with God
Mkristo ambaye hana muda na Mungu ni Mkristo ambaye hana madhara.
is harmless. And you know the hardest thing to give God
Na unajua kitu ambacho ni kigumu kumpa Mungu si pesa,
is not money. It's not materials.
sio vitu vya kushikika.
We can give God money and offerings and tithe.
Tunaweza kumpa Mungu pesa, sadaka zetu na zaka,
But the hardest thing to give God is time.
lakini kitu kigumu kumpa Mungu ni muda wetu.
That is why it is easier to put our offerings in the basket.
Ndio maana ni rahisi kuweka sadaka kwenye chombo cha sadaka,
But it is hard to spend 1 hour praying and reading the Word of God.
lakini ni ngumu kutumia saa moja kuomba na kusoma neno la Mungu.
Why is it so hard?
Kwa nini ni ngumu sana?
Because the devil knows that if you give God time, you will not be the same.
Kwa sababu shetani anajua ukimpa Mungu muda hautakuwa wa kawaida.
So we were designed to operate from the presence of God.
Kwa hiyo tulitengenezwa kukaa katika uwepo wa Mungu.
Jesus wanted the disciples to stay with him.
Yesu alitaka wanafunzi wakae na yeye,
And from there he could send them to do other things.
na baada ya hapo ndio angeweza kuwatuma kufanya vitu vingine.
We were designed to operate from the presence of God.
Tulitengenezwa kutembea katika uwepo wa Mungu.
We were designed to go to work from the presence of God.
Tulitengenezwa kutembea katika uwepo wa Mungu.
We were designed to go and do our businesses from the presence of God.
Tulitengenezwa kwenda kufanya biashara zetu tukiwa katika uwepo wa Mungu.
We were designed to go to school from the presence of God.
Kwenda shuleni kutoka katika uwepo wa Mungu.
So we were designed to operate like solar panels.
Tulitengenezwa kuenenda kama zile panel za kuvuna nguvu ya jua.
Yeah, like solar panels.
Kama zile za kuvunia nguvu ya jua.
For us we don't have original light of our own.
Hatuna nuru yetu sisi wenyewe halisi.
So for us to be able to shine,
Kwa ili sisi tuweze kung'aa,
we have to spend the time with a source of light.
lazima tukae na yule ambaye ni chanzo cha nuru.
Just like how solar panels have to spend the time in the sun
Kama ambavyo vile vifaa vinatakiwa vikae juani
for them to be able to give us light at night.
ili viweze kutupa nuru usiku,
That is the same way that we have to spend the time with God.
ndivyo na sisi tunatakiwa kukaa kutumia muda wetu na Mungu.
For us to have the light of God when we go into the marketplaces.
Kwa sisi kuwa na nuru tunapokwenda huko kwenye makazi ya masoko.
So if we do everything else but we don't spend time in the presence of God,
Kwa hiyo tukifanya mambo mengine yote lakini hatutumii muda wetu na Mungu,
the light will not be there anymore.
hiyo nuru haitakuwepo tena.
Jesus says that he is the vine and we are the branches.
Yesu anasema yeye ni shina na sisi ni matawi.
He is the mzabibu. He is the vine and we are the branches.
Yeye ni mzabibu na sisi ni matawi.
And you know, a vine is a weird tree.
Na unajua mmea wa zabibu ni mti wa ajabu.
It's one of those trees that has no life in its branches.
Ni mti ambao hauna uzima au maisha katika matawi yake.
This is what I mean.
Hiki ndicho ninachomaanisha.
If you take a branch from a rose flower
Ukitoa tawi katika ua la waridi
and you plant it on itself
na ukalipanda peke yake na ukalimwagilia, litakuwa, kwa sababu kuna maisha katika uhai katika matawi yake.
and water it, it will grow. Branches. But a vine has no life in its branches.
Lakini mzabibu hauna uhai katika matawi yake.
If you take a branch from a vine
Ukichukua tawi kutoka kwenye mzabibu na ukapanda mahali,
and plant it somewhere, it does not matter how much you water it.
haijalishi utamwagilia kiasi gani,
It does not matter how much fertilizer you put on it.
haijalishi utaweka mbolea kiasi gani, hautakuwa.
It will not grow. And that is who we are.
Na sisi ndivyo tulivyo.
Jesus says we are the branches.
Yesu anasema sisi ni matawi,
And he continues to say that without him we can do nothing.
na anaendelea kusema kwamba bila yeye sisi hatuwezi chochote.
So if we stop being connected to the source,
Kwa hiyo kama tutaacha kuunganika kwenye chanzo,
if we detach ourselves from the vine,
kwa hiyo kama tukijitoa kwenye mzabibu,
we as branches can do nothing on our own.
sisi kama matawi hatuwezi kufanya chochote peke yetu.
So for us to be able to bear fruits,
Kwa hiyo ili sisi tuweze kuzaa matunda,
for us to be able to continue being alive,
ili tuweze kuendelea kuwa hai,
we need to stay connected to the source.
lazima tubaki kwenye chanzo.
We need to stay connected to the vine.
Lazima tuunganishwe kwenye mzabibu.
For me to be effective
Ili mimi niwe fanisi Katika chochote ninachokifanya lazima niwe nimeunganika na chanzo.
in whatever I'm doing, I have to be connected to the source. He is the vine, and we are the branches.
Yeye ndiye mzabibu na sisi ni matawi.
So we have to abide in him.
Kwa hiyo lazima tukae katika yeye, lazima tukae ndani yake,
We have to stay in him, because without him we can do nothing.
kwa sababu pasipo yeye hatuwezi kufanya neno lolote.
I want us to see, to open our Bibles in the book of Acts chapter 4.
Tufungue Matendo ya Mitume ile sura ya 4.
Acts chapter 4 verse 13.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13.
Acts chapter 4 verse 13.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari ule wa 13.
The Bible says, when they saw the courage of Peter and John and realized that they were unschooled, ordinary men, they were astonished, and they took note that these men had been with Jesus.
Biblia inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
When they saw the courage of Peter and John,
Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
and when they looked at them attentively,
na walipoangalia kwa makini,
they discovered that they have never seen these men in classes.
wakawagundua kwamba hawajawahi kuwaona katika madarasa.
These men were unschooled and ordinary men.
Hawa walikuwa ni watu wa kawaida na ambao wasio na elimu.
But how were they able to do extraordinary things?
Lakini waliwezaje kufanya vitu visivyo vya kawaida?
Remember that they had just raised that man who was lame since birth.
Kumbuka kwamba walikuwa wametoka kumuinua yule mtu ambaye alikuwa ni kiwete tangu kuzaliwa.
And after doing so, they had just preached one of the most powerful sermons in the Acts.
Na baada ya kufanya hivyo walikuwa wametoka kuhubiri mahubiri yenye nguvu sana katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
These men who were looking at them,
Hawa watu walipokuwa wanawaangalia
they discovered that if these men have no education,
wakagundua kama hawa watu hawana shule,
they have not been through the proper training of Pharisees and Sadducees,
hawajapitia mafunzo kutoka kwa Masadukayo na Mafarisayo,
and they are ordinary men that we know,
na ni watu wa kawaida ambao tunawafahamu.
then there must be a source of what they are doing.
Kwa hiyo lazima kutakuwa na chanzo cha kinachowafanya wanaweza kufanya wanayoyafanya.
Now the last part of that verse
Na sehemu ya mwisho ya mstari huo
gives us a key
inatupa ufunguo
into what made Peter and John able to do what they did.
ambacho kiliwawezesha Petro na Yohana kufanya hicho walichokifanya.
The Bible says these people discovered that these people had been with Jesus.
Biblia inasema hawa watu waligundua kwamba hawa watu walikuwa pamoja na Yesu.
These people had spent so much time with Jesus before.
Hawa watu walishatumia muda wao mwingi na Bwana Yesu hapo kabla,
And that is what made them extraordinary.
na hicho ndicho kiliwafanya wao wa tofauti.
That is what made them so effective to the extent that they could not stop them.
Hicho ndicho kiwafanya wawe wa ufanisi kiasi kwamba hawakuweza kuwazuia.
There are places when the first Christians went,
Kuna sehemu ambapo Wakristo wale wa kwanza walipoenda,
people said, those who have turned the world upside down have come to this place.
watu walikuwa wakisema wale walioupindua ulimwengu wamekuja.
Why were these people able to turn the world upside down?
Ni kwa nini hawa watu waliweza kuupindua ulimwengu?
It is because these people had time with God.
Ni kwa sababu hawa watu walikuwa na muda na Mungu.
So these men were able to do what they did
Kwa hiyo hawa watu waliweza kufanya hicho walichokifanya
because they had been in the presence of God for so long.
kwa sababu walikuwa katika uwepo wa Mungu kwa muda mrefu.
So I want to show you something in Matthew 17.
Nataka nikuonyeshe kitu katika Mathayo ile sura 17.
Matthew 17, verse 18 to 21.
Mathayo sura 17 mstari wa 18 mpaka 21.
So I'll just maybe read verse 17 and verse 21.
Tutasoma 17 na 21.
Jesus rebuked the demon, and it came out of the boy, and he was healed from that moment. Then the disciples came to Jesus in private and asked, "Why couldn't we drive it out?" Jesus replied to them, "It is because of your little faith. But this kind does not go out except by prayer and fasting."
Yesu akamkemea pepo naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
But this kind does not go out
Lakini namna hii haitoki
except by prayer and fasting.
ila kwa kufunga na kuomba.
So Jesus was in the mountain of Mount of Transfiguration.
Kwa Kwa hiyo Yesu alikuwa katika ule mlima wa mabadiliko.
He was with Peter and John and James.
Alikuwa pamoja na Petro na Yohana na Yakobo.
So he had left his other disciples themselves.
Kwa alikuwa ameacha wanafunzi wengine peke yao.
When they were left alone,
Walipoachwa peke yao,
a certain man came with his son.
kuna mtu alikuja na kijana wake pale.
This boy was demon possessed.
Huyu kijana alikuwa akiwa na mapepo.
And it appears that those disciples,
Na inavyoonekana wale wanafunzi
they had tried to cast out the demon
walikuwa wamejitahidi kulitoa lile pepo, lakini hawakufanikiwa.
unsuccessfully. So when Jesus came back, remember he has been spending time with God all this time.
Kwa hiyo Yesu aliporudi, kumbuka amekuwa akitumia muda wake na Mungu wakati wote huu.
So the father ran to him. The father ran to Jesus.
Kwa hiyo yule baba akamkimbilia Yesu.
And he asked him, "Help me with my son."
Akamwomba, naomba nisaidie kuhusiana na kijana wangu.
So Jesus did cast out the demon,
Kwa hiyo Yesu akamtoa yule pepo na likatoka.
and it went out. So this wasn't the first time that the disciples had to cast out a demon.
Kwa hiyo hii haikuwa mara ya kwanza kwa wanafunzi kutakiwa kutoa pepo.
They had done it before.
Walikuwa wamefanya hapo awali.
There are times that Jesus sent them 70.
Kuna wakati aliwatuma wakiwa makundi ya 70,
The other time he sent them 2 by 2.
na kuna wakati mwingine aliwatuma wawili wawili, na walirudi wakiwa wamefurahi kwamba mapepo yanawatii.
And they came back rejoicing that even the demons obey. So this is something that they had done before.
Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho walishakifanya awali.
And even their question that they asked Jesus,
Na hata swali lao ambalo alimuuliza Yesu
that why couldn't we drive it out?
kwamba mbona sisi tulishindwa kulitoa,
That implies that this is something that they had done before.
hii inaonyesha kwamba ni kitu ambacho wameshawahi kukifanya.
But why was it so hard for them this time?
Kwa nini ilikuwa ngumu kwao kwa wakati huu?
Now Jesus is telling them
Sasa Yesu anawaambia,
that you have dealt with some kind of demons,
mmeshughulikia baadhi ya aina ya mapepo, hii ni aina ya tofauti, na aina hii linaondoka
but this is a different kind. And this kind goes out only by prayer and fasting.
kwa kuomba na kufunga pekee.
So for us to spend a few minutes with demons,
Kwa sisi kukaa kutumia muda mchache na haya mapepo,
we have to spend a lot of time with God.
inabidi tutumie muda mwingi na Mungu.
Jesus did not spend even 5 minutes with that demon.
Bwana Yesu hakutumia hata dakika 5 pamoja na lile pepo.
The Bible says he just casted it out and it went out.
Biblia inasema alilitoa na likaondoka.
Why was he able to do so?
Ni kwa nini aliweza kufanya hivyo?
It's because he had spent time with God.
Kwa sababu alishatumia muda wake na Mungu.
So if you want to spend less time with demons, we have to spend more time with God.
Kwa hiyo kama unataka kudili na mapepo kwa muda mfupi, lazima utumie muda mwingi na Mungu.
And our lives as believers
Na maisha yetu kama waamini
should be supernatural.
yanatakiwa maisha yasiyo ya kawaida.
If you start talking to me as a believer,
Ukianza kuzungumza na mimi kama mwamini,
I expect you to have testimonies of what God is doing in your life.
ninatarajia uwe na shuhuda za Mungu anafanya nini kwenye maisha yako.
Because Jesus described who a believer is
Kwa sababu Bwana Yesu alimuelezea mwamini ana sifa gani
and what a believer will be able to do
na nini ambacho mwamini anaweza kufanya katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 17 mpaka wa 18.
in Matthew 16, verse 17 to 18. Matthew 16,
Mathayo 16
verse 17 to 18.
17 mpaka 18.
The Bible says, "And these signs shall follow them that believe." Say, them that believe.
Wao wanaoamini.
And these signs shall follow them that believe. In my name they shall cast out devils. They shall speak with new tongues. They shall take up serpents. And if they drink any deadly thing, it shall not hurt them. They shall lay hands on the sick, and they shall recover. Matthew 16, 17 to 18. I think I wrote a wrong citation. But this Jesus was describing a believer in this verse.
Lakini hapa Yesu anaelezea sifa za mwamini katika mstari huu.
And he was saying that a believer,
Na anasema kwamba mwamini,
there will be supernaturals in the life of a believer.
kutakuwa na mambo yasiyo kawaida katika maisha ya mwamini.
There will be signs in the life of a believer.
Kutakuwa na Matendo ya ajabu kwenye au dalili kwenye maisha ya mwamini.
A believer will be able to cast out devils,
Mwamini ataweza kutoa pepo akizungumza kwa lugha mpya, akiweza kukanyaga nyoka,
to speak with new tongues, to take up serpents. And if they take any deadly thing,
na kama watampa kitu cha kufisha
it shall not hurt them. But also they shall lay hands on the sick,
hakitamwathiri. Lakini pia wataweka mikono juu ya wagonjwa na wataponywa.
and they shall recover. So a believer is supposed to be a very exciting person to be around.
Kwa hiyo mwamini anatakiwa kuwa mtu ambaye ni wa kufurahisha kuwa naye karibu.
All these things are supposed to be present in the life of a believer.
Haya yote anatakiwa kuwepo katika maisha ya mwamini.
Jesus did not say that these are signs that are supposed to follow pastors
Bwana Yesu hakusema hizi ni dalili au miujiza ambayo itaambatana na wachungaji na mitume na manabii.
and the apostles and prophets. He said these signs shall follow believers.
Alisema dalili hizi zitafuatana na maisha ya waamini.
And the believer is you and me.
Na mwamini ni mimi na wewe.
So if these signs are not following our lives,
Kwa kama dalili hizi hazionekani kwenye maisha yetu,
if there are no supernaturals in our lives,
kama hakuna vitu visivyo vya kawaida kwenye maisha yetu,
then we cannot prove that we are believers.
then hatuwezi kuthibitisha kwamba sisi ni waamini.
Because the life of a believer should be full of supernaturals.
Kwa sababu maisha ya mwamini inabidi kujaa vitu visivyo vya kawaida.
We should lay our hands on the sick and they should recover.
Inabidi tuwekee mikono wagonjwa na wapone.
We should pray.
Tufukuze pepo na zitii.
Because that is who we are.
Kwa sababu sisi ndio watu wa aina hiyo.
One person once said, it is either you are supernatural or you are superficial.
Mtu mmoja alisema aidha wewe ni mtu usio wa kawaida au mtu ulio wa kawaida sana.
So our conversations should always be full of testimonies.
Kwa hiyo maongezi yetu lazima yajae shuhuda.
You should be able to tell us what God is doing in your life right now.
Unatakiwa una uwezo wa kutuambia nini Mungu anafanya kwenye maisha yako sasa hivi.
What God just did through you to a person who was an unbeliever.
Nini ambacho Mungu ameweza kufanya kupitia wewe kwa mtu ambaye sio mwamini.
So for us, for that to be true in our lives,
Kwa hiyo ili hilo liwe halisi kwenye maisha yetu,
we need to spend time with God through prayer.
inabidi kutumia muda wetu na Mungu kupitia maombi.
We are already believers, there is no doubt about that.
Sisi tayari ni waamini na hatuna shaka na hilo.
So if we are not walking on this truth,
Kwa kama hutembei katika kweli hii,
then that means we need to spend more time with God.
hiyo inamaanisha sasa unatakiwa kutumia muda mwingi zaidi na Mungu.
Martin Luther once said,
Martin Luther alishawahi kusema
men who have done the most for God
watu au binadamu ambao wamefanya vitu vingi kwa ajili ya Mungu
had been early on their knees.
walikuwa mapema sana katika magoti yao.
Men who have done the most for God
Watu ambao wamefanya vitu vingi kwa ajili ya Mungu wamekuwa mapema katika magoti yao.
have been early on their knees. There is no way we can do much for God.
Haiwezekani tukamfanyia Mungu zaidi.
There is no way we can be effective as Christians.
Hakuna namna tunaweza kuwa fanisi kama Wakristo.
There is no way we can live the reality of a believer as Jesus described it
Hakuna namna tunaweza kuishi ule uhalisia wa muamini kama ambavyo Yesu alielezea,
if we are not men or women of prayer.
kama sisi sio watu wa maombi.
And you know, one of our challenges
Na unajua changamoto yetu moja kama Wakristo,
as Christians, if we cannot live the reality of a scripture,
kama hatuwezi kuishi uhalisia wa maandiko,
we lower our standards.
tunashusha viwango vyetu.
We try to make the scripture come down to our level.
Tunajaribu kuyashusha maandiko kuja kwenye kiwango chetu sisi.
So we have just read that a believer should cast out devils, should speak in new tongues,
Kwa hiyo tumesoma kwamba muamini lazima azungumze kwa lugha mpya, atoe pepo,
should lay hands on the sick and they should recover.
aweke mikono kwa wagonjwa na wapone.
So if that is not happening in our lives,
Kwa hiyo kama hicho hakitokei kwenye maisha yetu,
instead of spending time with God for it to come to pass,
badala ya kutumia muda wetu na Mungu ili hayo yawe halisi,
we find a way of explaining this scripture.
tunatafuta namna ya kuelezea maandiko haya.
And we start saying that, oh no, Jesus did not mean that.
Tunaanza kusema Yesu hakumaanisha hivyo.
This was only meant for some people.
Hii ilikuwa kwa ajili ya watu fulani tu.
But Jesus meant what he said.
Lakini Bwana Yesu alimaanisha alichokisema.
And Jesus knew that these are things that a believer can do.
Na alijua kwamba hivi ni vitu ambavyo muamini anaweza kufanya.
So rather than lowering scriptures to our level,
Basi sasa badala ya kushusha maandiko kwenye kiwango chetu sisi, sisi ndio tunatakiwa tupandishe viwango kwenye haya maandiko.
we should raise our standards to the level of scriptures. And we should be okay if it's not true in my life.
Na tukubali tu kama hicho sio halisi kwenye maisha yangu,
If what I'm reading in my Bible is not compatible with what is happening in my life,
kama ninachosoma kwenye Biblia hakiendani na kinachotokea kwenye maisha yangu, hatua ya kwanza
the first stage is for me to accept that there is a difference.
ni mimi kukubali kwamba ipo tofauti.
If I accept that there is a difference,
Kama nikikubali kwamba kuna tofauti,
then I can even boldly go before the Lord and ask Him to help me.
Ndipo sasa ninaweza hata kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri na kumwomba anisaidie.
So there is nothing as powerful and as rejuvenating
Hakuna kitu ambacho kina nguvu na ambacho kinahuisha
as having the power of God flow through us.
kama kuwa kuruhusu nguvu ya Mungu ikatiririke kupitia sisi.
Because basically what Jesus is saying,
Kwa sababu kimsingi anachokisema Bwana Yesu,
Jesus is saying that a believer
Yesu anasema kwamba mwamini ni mtu
is a person who will have the power of God flowing through them
ambaye atakuwa na nguvu ya Mungu inapita kupitia yeye kugusa watu wengine.
to touch other people. So there is nothing as rejuvenating as having the power of God flow through you,
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinahuisha kama nguvu ya Mungu kupitia wewe,
as being a channel through which God can reach others,
kuwa njia ambayo Mungu anaweza akawagusa watu wengine,
as being a vessel through which God is working through.
kuwa kama chombo ambacho Mungu anakitumia.
So Jesus said that a branch that will be pruned,
Na unajua Yesu alisema kwamba tawi litakatwa,
that shall be pruned.
ambalo litakatwa
Nafikiri sio kukatwa. Kusafishwa.
kusafishwa,
A branch that shall be pruned,
tawi ambalo litaenda kusafishwa
for it to bear more fruits, is a branch that is bearing fruits already.
ili liweze kuzaa zaidi, ni ile tawi ambalo tayari linazaa.
Why should God waste his resources and his time for a branch that does not bear fruits?
Kwa nini Mungu apoteze muda wake na rasilimali zake kwa tawi ambalo halizalishi?
So a person that God will spend his time with
Kwa hiyo mtu ambaye atatumia muda wake na Mungu na ambaye Mungu atatumia muda wake kwake na kuwekeza kwake
and invest in is a person who is allowing the power of God to flow through them and touch others.
ni mtu ambaye anaruhusu nguvu ya Mungu ipite kwake na kugusa wengine.
When I don't have enough data in my phone,
Unajua, ninapokuwa sina internet ya kutosha kwenye simu yangu
and my phone brings me like 20 apps to update,
na simu yangu itaniletea zaidi ya application 20 niweze kuziupdate.
do you know what I normally do?
Unajua kitu gani huwa nafanya?
I choose the ones that I'm using the most.
Nachagua zile ambazo nazitumia mara kwa mara.
Those are the ones that I will update.
Hizo ndo ambazo nitaziupdate.
Why should I waste my limited resources on things that I don't use?
Kwa nini nitumie rasilimali zangu ambazo ni chache kwa vitu ambavyo sivitumii?
So that also applies to God.
Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu.
God will update the people that He's using.
Mungu atahuisha wale watu ambao anawatumia.
And when He updates you, that is when you are able now to bear more fruits.
Na anapohuisha, na hapo ndipo unaweza kuzaa zaidi.
And every time you update an app,
Na unajua kila mara unapohuisha application kwenye simu,
most of the time it will come back better than the way it was before.
mara nyingi itakuja ikiwa nzuri zaidi ya ilivyokuwa awali.
And when there are new updates,
Na kama kuna maboresho mapya,
they will tell you update your WhatsApp.
watakwambia update application yako, kuna matumizi mapya.
There are new features. There are times we couldn't even delete a message on WhatsApp.
Unakumbuka zile zama ambazo ulikuwa huwezi kufuta message kule WhatsApp?
Once sent, it is sent.
Kishaenda kimeenda.
There are times you couldn't bold, you couldn't italicize,
Kuna wakati ulikuwa huwezi kupindisha maandishi, huwezi kuongeza wino, ulikuwa hata huwezi kurekodi ujumbe wa sauti.
you couldn't even record a voice note. But now you can do all those things.
Lakini sasa unaweza kufanya yote hayo.
But those things do not come automatically.
Lakini hivyo vitu haviji tu hapo hapo.
When there are updates to be made
Kama kuna maboresho ya kufanya na kuna matumizi mapya, watakwambia huisha WhatsApp yako.
and there are new features to be introduced, they will tell you update your WhatsApp. So the Christians will have the most recent features from heaven
Na Wakristo ambao watakuwa na sifa ambazo ni mpya kutoka mbinguni na kutoka kwa Mungu
and from God are Christians that God is using.
ni Wakristo ambao Mungu anawatumia, ni wale ambao wanazaa matunda,
Are those who are bearing fruits. Are those who are allowing the power of God to flow through them and touch others.
ni wale ambao wanaruhusu nguvu ya Mungu ipitie wao na kuwagusa wengine,
Because God is a smart investor.
kwa sababu Mungu ni mwekezaji mwenye akili.
That was just the introduction.
Sasa huo ulikuwa ni utambulisho tu.
Should I preach some more or we should end there?
Tujifunze zaidi au tuishie hapo?
I'm not planning. I checked the last Sunday, I preached almost 2 hours.
Nakumbuka Jumapili iliyopita nilihubiri karibia masaa 2, na sipangi kufanya hivyo leo.
And I'm not planning to do that today. So that being my introduction,
Na baada ya utangulizi huo,
I now want to give you 5 reasons as to why
nataka sasa nikupe sababu 5 kwa nini
you need to spend time with God in prayer.
unatakiwa kutumia muda wako katika maombi.
Why you need to spend time with God in prayer.
Kwa nini unatakiwa kutumia muda wako na Mungu katika maombi?
And I'm still within time,
Na bado niko ndani ya muda
and I'll be a good steward.
na nitakuwa ni wakili mzuri.
The first reason
Na Na sababu ya kwanza
is that prayer will keep you from sinning.
Maombi yatakuzuia kutenda dhambi.
You cannot be prayerful and sinful at the same time.
Unajua huwezi kuwa mtu wa maombi na mtenda dhambi kwa wakati mmoja.
You cannot be prayerful and sinful at the same time.
Huwezi kuwa mtenda dhambi na mtu wa maombi kwa wakati mmoja.
So it's either prayer will keep you from sinning
Aidha maombi ya kuzuia kutenda dhambi
or sin will keep you from praying.
au dhambi kuzuie kuomba.
You have to choose which end you are going to be.
Unabidi uchague utaishia wapi.
And not praying on itself is sin.
Na sio kuomba peke yake ni dhambi.
Not praying on itself is sin.
Sio kuomba kama kuomba kwenyewe ni dhambi.
Kutokuomba peke yake ni dhambi. Not praying on itself is sin.
Sio kuto kuomba pekee ni kuto kuomba kama kuto kuomba ni dhambi.
1 Samuel chapter 12,
Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 23.
verse 23. 1 Samuel chapter 12,
Samueli wa kwanza sura ya 12
verse 23.
mstari wa 23.
Am I too fast?
Niko spidi sana.
Okay. 1 Samuel chapter 12, verse 23.
Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23.
This is what the Bible says.
Hiki ndicho Biblia inasema.
This is what Samuel is telling the Israelites.
Hiki ndicho Samueli anawaambia Waisraeli.
He's telling them, as for me, far be it from me that I should sin against the Lord by failing to pray for you, and I will teach you the way that is good and right.
Anawaambia, walakini mimi hasha, nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyoka.
So Samuel considered not praying for Israelites,
Kwa hiyo Samueli aliona kuto kuwaombea Waisraeli,
not being a prayerful person,
kutokuwa mtu wa maombi,
on itself is sin,
yaani hali hiyo ni dhambi,
because that is what will lead you to sin.
kwa sababu hicho ndicho kitakachokupelekea kwenye dhambi.
So the first reason as to why we need to spend time with God in prayer
Kwa hiyo sababu ya kwanza kwa nini tutumie muda na Mungu katika maombi
is the fact that the only thing that will keep you from sinning is being prayerful.
ni ukweli kwamba kitu pekee kitakachokuzuia kutenda dhambi ni maombi.
The only thing that will keep your food away from flies
Kitu pekee kitakachozuia nzi kwenye chakula chako ni wewe kukiweka cha moto.
is for you to keep it hot. So what keeps you hot is prayer.
Kwa hiyo kinachokuweka katika ile hali ya umoto ni maombi.
If you are not praying, evil thoughts will find their way into you.
Kama hauombi, mawazo machafu yatapata nafasi kwako.
Dirty conversations will be very easy for you to engage in.
Mazungumzo ambayo ni machafu yatakuwa ni mazungumzo ambayo ni rahisi wewe kushiriki.
You can't just come from 3 days of fasting
Unajua huwezi kutoka tu uko na maombi ya siku 3
and start having that conversations with your whatever girlfriend or boyfriend.
na huwezi ukaenda kuwa na mazungumzo machafu na mtu ambaye una mahusiano naye.
After prayer, you normally feel like you are very clean.
Baada ya maombi unajisikia ni msafi sana.
So you don't want anything that will take you back to where you were before prayer.
Kwa hutaki kitu chochote ambacho kitakurudisha kabla ya wewe kuwa katika hali ya maombi.
So it's like prayer gives you an opportunity
Kwa hiyo ni kama maombi yanakupa fursa kujisafisha,
to cleanse yourself, to wash yourself.
kujisafisha.
So it's prayer that will keep us from sinning.
Kwa hiyo ni maombi ndio yatatuzuia kutenda dhambi.
The second reason,
Sababu ya pili,
and we only have 5 of them, so you see we are going very well.
na tunazo tano tu nadhani unaona tunaenda vizuri.
So don't sleep on me. Tell your neighbor, don't sleep on the preacher.
Tafadhali naomba usilale.
And I can see you from here, so you discourage me so much if you sleep.
Na nakuona hapa mbele, kwa hiyo unanivunja moyo ukisinzia.
Time with God increases our effectiveness and our ability to focus.
Muda na Mungu unatuongezea ufanisi na uwezo wa muda na Mungu unaongeza ufanisi wetu
And our ability to focus.
na uwezo wetu wa kuwa na mkazo kwenye jambo.
I have some wasted days in my life.
Unajua ninazo siku ambazo hazikuwa na manufaa kwenye maisha yangu.
I planned things,
Nilipanga vitu
but I did not implement them.
lakini sikuweza kuvifanya.
Maybe I was at the university.
Pengine nilikuwa chuoni
I did not have a lecture until evening.
na sina kipindi mpaka jioni,
And I had planned that I will go to the library and read.
na nilipanga nitaenda maktaba nikajisomee,
But 5-6 hours later,
lakini masaa 5 6 baadaye
I was still on my bed, turning from one side to the other,
nilikuwa bado niko kitandani nageuka geuka tu nikichat.
chatting.
And also scrolling through social media,
na kuperuzi kwenye mitandao ya kijamii,
arguing about football with my roommates,
nikibishana na wenzangu kuhusiana na mpira, siasa na mambo kama hayo.
politics and the things of the sort. I have some of those days in my life.
Na mimi nilikuwa na siku kama hizo maishani mwangu, sio nyingi, lakini zilikuwepo.
Not many of them, but they're there. Now, recently I discovered
Na hivi karibuni nimegundua
that these things have one thing in common. These days have one thing in common.
hizi siku zina kitu kimoja ambacho kinafanana.
The days that I woke up
Siku ambazo niliamka
and I just ended up being very lazy
na nikaanza kujisikia tu mvivu
and not having the inner drive to push things.
na sina nguvu ya kufanya mambo,
Those days have one thing in common.
hizo siku zinafanana kwa kitu kimoja,
And that thing is that I did not start them in the presence of God.
na ni kwa sababu sikuanza siku hizo nikiwa katika uwepo wa Mungu.
So I just woke up and drank tea and proceeded with other things.
Kwa hiyo niliamka tu na nikanywa chai na nikaendelea na mambo mengine.
I did not spend time in the presence of God
Sikutumia muda wangu mbele za uwepo wa Mungu kupitia maombi na kusoma neno la Mungu.
through prayer and reading the Word of God. So I just ended up not being effective
Kwa hiyo nikaishia kuwa mtu asiye na ufanisi na sina uwezo wa kuwa na mkazo kwenye jambo fulani,
and not being able to focus because I did not start these days in the presence of God.
kwa sababu sikuanza siku mbele za uwepo wa Mungu.
You know what makes us effective
Unajua nini kinatuwezesha kuwa na ufanisi
and what gives us the ability to focus
na nini kinatupa uwezo wa kuwa na mkazo?
is the strength that comes from our spirits.
Ni nguvu inayotoka katika roho zetu,
And our spirits only become strong
na roho zetu zinakuwa na nguvu tu
when they have the fellowship with the Holy Spirit of God.
zinapokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu.
So if we depend on our bodies to give us the energy
Kama tukitegemea miili yetu itupe hiyo nguvu
and the inner drive to push things,
na ile nguvu ya ndani ya kufanya mambo,
our bodies will fail us every time.
miili yetu mara zote itatushindwa.
So Martin Luther King, this time is Martin Luther King Jr.
Na Martin Luther King Jr.
He said, I have so much to do today
alisema, nina mambo mengi ya kufanya leo
that I shall spend the first 3 hours in prayer.
kiasi kwamba nitaanza masaa 3 ya kwanza katika maombi.
Normally we would say, I have so much to do today, so I don't even have time to pray.
Kawaida huwa tunasema nina vitu vingi sana vya kufanya hata sitaweza kuomba.
But because this guy knows,
Lakini kwa sababu huyu jamaa alijua,
because he knows that even if he thinks he's late,
na hata anajua kwamba hata akiona kwamba amechelewa
he will not have the energy to focus.
hatakuwa na hiyo nguvu ya kuwa na mkazo,
He will not be effective if he has not prayed.
hatakuwa na ufanisi kama hajaomba.
So when he sees that he has a very busy day,
Kwa hiyo akiona kwamba ana siku ambayo ina ratiba nyingi sana,
that is where he sees the need to add even more hours in his prayer schedule.
hapo ndio anaona uhitaji wa kuongeza hata masaa zaidi katika kuomba.
So you are too busy not to pray.
Hauko bize kiasi cha kushindwa kuomba.
Uko busy sana kiasi kwamba huwezi kuacha kuomba. You are too busy not to pray.
Uko bize sana kiasi kwamba unaacha kuomba.
You know, food on itself is a distraction.
Unajua chakula kama chakula chenyewe ni kitu ambacho kinaweza kikakutoa kwenye mkazo.
Yeah. Chakula, food on itself is a distraction.
Chakula pekee ni kitu cha kukuzinga.
So I recently had a report that it takes about 8 hours to prepare and eat a proper meal.
Na nilisoma hivi karibuni inachukua karibia masaa 8 kuandaa chakula kinachoeleweka.
For instance, if it's a weekend and that is when you have your family with you.
Na mfano kama ni weekend na uko na familia yako,
So you will start thinking about something to cook on the weekend, maybe 2 days before.
na kwa utaanza kufikiria nini cha kupika kwenye hiyo weekend, pengine siku 2 kabla.
So you will start figuring it out in your head first.
Kwa utaanza kufikiria kwenye akili yako kwanza.
Then after that, you will have to go to Mabibo or wherever to buy the things that you need.
Kisha baada ya hapo itabidi uende Mabibo sokoni ukanunua unachohitaji kupika.
Then after that, you will have to go and start preparing them.
Na baada ya hapo itabidi uende ukaandae.
Then after that, you will have to set the table.
Na baada ya hapo itabidi utengeneze, uandae meza.
Then you will start cooking. I mean, you will cook, then you will prepare the table, wherever.
Kisha Amen.
Then after that, then you start eating.
Na baada ya hapo ndo utaanza kula.
Then you start doing the dishes.
Kisha utaanza kuosha vyombo.
If you compile all those activities,
Ukiunganisha hizo shughuli zote
now there are so many hours.
ni masaa mengi sana.
Now imagine a day that you're fasting
Sasa pata picha siku ambayo umefunga
and you have all those hours.
na unayo masaa hayo yote,
The time that you could have used to prepare your food,
muda Ambao ungeutumia kuandaa chakula
you use it to pray and to read the Word of God.
unautumia kusoma neno la Mungu na kuomba.
And mostly you will agree with me that when your stomach is full,
Na tunaweza kukubaliana kwamba tumbo lako likiwa limejaa,
somehow your mind is not as how it should be.
kuna namna akili yako haiko kama inavyotakiwa kuwa.
Most of us, that is the time that we'll be slumbering.
Na huo ndio wakati wengi wetu tunasinzia.
That is the time that our mind is wandering here and there.
Ni muda ambao akili yetu inazunguka hapa na pale.
That is the time that we are daydreaming.
Ni wakati ambao tunaota ndoto za mchana.
Why?
Kwa nini?
Because much of our blood is directed to the stomach to digest the food.
Kwa sababu damu yetu kiasi kingi cha damu kimepelekwa kwenye tumbo ili kuweza kumeng'enya chakula.
And statistically,
Na unajua kitafiti
70% of your energy
70% ya nguvu yako
is used only to digest food.
inatumika kumeng'enya chakula tu.
So your digestive system
Kwa hiyo mfumo wako wa umeng'enyaji wa chakula
is one of those very expensive systems that you have in your body.
ni mojawapo ya mifumo ambayo ni ya gharama sana ulionayo mwilini.
Now imagine not having that distraction.
Sasa pata picha haujatingwa na shughuli kama hiyo,
How effective could you be?
jinsi ambavyo ungekuwa na ufanisi.
So, I finished the school last year, Pastor Alfredo said.
Na nilimaliza shule mwaka jana, Mchungaji Mfurisi alisema,
And by the grace of God, I was the best student.
na kwa neema ya Mungu nilikuwa mwanafunzi bora
And I did not stop working when I was studying.
na sikuacha kufanya kazi wakati ninasoma,
I'm also a father and a husband.
lakini pia ni baba na ni mume
I also have responsibilities at church and things like that.
na nina majukumu kanisani na vitu kama hivyo.
But you know what made me effective in that school?
Na unajua nini kilinifanya niweze kufanya kwa ufanisi shuleni?
Is the fact that I did most of that school while fasting.
Ni kwa sababu nilisoma mara nyingi nikiwa nimefunga.
Maybe for last year, maybe more than 200 days.
Kwa mwaka jana pengine zaidi ya siku 200.
Just a 12-hour fast.
Maombi tu ya mfungo wa masaa 12.
I would take a cup, of course I would take a plain cup of tea during the day.
Na kwa siku ya mchana napokuwa nimefunga huwa nilikuwa napata kikombe cha chai.
So that is like one of the things that would give me so much energy.
Na hicho ndio kitu ambacho kilikuwa kinanipa nguvu sana.
I was able to write one of very, I believe one of the powerful books that I've ever written.
Na niliweza kuandika kitabu ambacho naamini kitabu chenye nguvu sana kati ya vitabu nilivyoandika.
I was able still to continue with my job and to do well.
Na niliweza kuendelea na kazi yangu na kufanya vizuri.
And I was also able to be effective at school.
Na niliweza pia kuwa na ufanisi shuleni.
Why was I able to do all that?
Nilikuwa nawezaje kufanya yote hayo?
Because I was able to remove a distraction called food.
Ni kwa sababu niliweza kutoa kizingiti kinachoitwa chakula.
It's easy for you to finish a day without praying
Unajua ni rahisi kumaliza siku hujaomba kama haujafunga.
if you are not fasting. But if you are fasting and you have not prayed and until around 4,
Lakini kama umefunga na haujaomba na mpaka kufikia saa 10 jioni
and you see like the day is now going to end,
na unaona sasa siku inaenda kuisha,
so you just feel like you have not just eaten, but you have not done what you are supposed to do. You feel like you have just finished the day, but you have not done what you are supposed to do.
unajisikia kwamba umemaliza tu siku lakini hujafanya unachotakiwa kufanya.
You feel obliged to pray
Unajisikia kwamba unatakiwa kuomba kabla hujafungulia.
before you break your fast. So if there's one thing that will make you effective,
Kwa kama kuna kitu kimoja ambacho kitakuwezesha kuwa na ufanisi
is you learning to incorporate fasting in your daily schedules.
ni wewe kujifunza kuweka mifungo kwenye ratiba zako za kila siku.
You know, I believe one of the people that God has ordained to speak to my life.
Unajua mmojawapo ya watu ambao naamini Mungu amewaweka kuzungumza na maisha yangu.
I'm an author. Before I'm anything else, I write a lot.
Kabla mimi ni mwandishi, kabla ya mambo mengine yote mimi naandika.
So I have written some, I believe, good books.
Na naamini nimeandika baadhi ya vitabu vizuri.
So before I go to my fifth book that just came out this year,
Na kabla sijaenda kwenye kitabu changu cha 5 ambacho kimetoka mwaka huu,
I came around this man of God, one of the books of this man of God.
nilikutana na kitabu cha mtu mmoja wa Mungu.
He is dead now, actually.
Sasa hivi amekwisha fariki.
But he said, he's one of the most read authors in the world.
Ni mmojawapo ya waandishi ambao wamesomwa sana duniani.
Then I found in one of his writings
Na nikakuta katika mojawapo ya maandishi yake jinsi ambavyo alikuwa akiandika vitabu vyake.
how he wrote his books. He says he wrote most of his books while fasting.
Anasema kwamba aliandika vitabu vyake vingi akiwa amefunga.
And as for me, when I wrote my book Fasting,
Na mimi nilipoandika kitabu changu nikiwa nimefunga,
it's like just my creativity went to another level.
ni kana kwamba uwezo wangu wa ubunifu ulienda kwenye kiwango cha juu.
It's like I could hear God more closely.
Ni kana kwamba niweza kumsikia Mungu kwa karibu zaidi.
So if you are creative
Kwa hiyo kama wewe ni mbunifu na uko hapa,
and you are here, if you become a spiritual person,
kama ukiwa mtu wa kiroho,
if you become a person of prayer and fasting,
ukiwa mtu wa maombi na kufunga,
there's nothing that will make you effective like that one.
hakuna kitu kingine kitakufanya uwe na ufanisi zaidi ya hiyo.
A composer of songs who is doing it fasting
Mwandishi wa nyimbo ambaye anafanya hivyo akiwa amefunga
and the one who is doing it with their stomach full,
na yule ambaye anafanya hivyo akiwa ameshiba, kuna utofauti mkubwa sana.
there's a very big difference. So greatness has a price.
Kwa hiyo ukuu una gharama.
Maybe you think this, why should I not eat? Why should I stay hungry?
Pengine unasema kwa nini nisile? Kwa nini nikae na njaa?
I just want to tell you that greatness has a price.
Nataka tu nikwambie kwamba ukuu una gharama
And it costs what it costs.
na inagharimu inavyogharimu.
It does not go on sale.
Haiendi kwenye punguzo.
Prayer with fasting is part of the price that we have to pay for us to be great.
Maombi na kufunga ni sehemu ya ambavyo vinatufanya tuwe wakuu.
If Jesus paid this price,
Kama Yesu alilipa hii gharama,
if Jesus fasted and prayed for hours and for days,
kama Yesu alifunga na kuomba kwa masaa na siku,
there is no way we can be effective without us also paying the price.
hakuna namna tutaweza kuwa na ufanisi pasipo na sisi kulipa hii gharama.
You know, your first enemy is not the devil.
Unajua adui wako wa kwanza sio shetani.
The first enemy is your own body.
Adui wako wa kwanza ni mwili wako mwenyewe.
If you give your body everything that it wants,
Ukiupa mwili wako chochote kinachokitaka, ndoto zako zitakufa.
it will destroy. Your potential will be dead.
Kama kulikuwa kuna uwezo ndani yako ambao hujatumika, utakufa.
So part of the ways that we discipline our bodies
Kwa hiyo sehemu ya namna ambavyo tunauweka mwili wetu katika nidhamu ni kupitia maombi na kufunga.
is through prayer and fasting. A certain guy went to his pastor
Mtu mmoja alienda kwa mchungaji wake
and he had a request.
na alikuwa na ombi.
He told him, "Pastor, please lay hands on me.
Akamwambia mchungaji, tafadhali naomba niwekee mikono.
I want to have a double portion of the anointing that is on you.
Nataka kuwa na sehemu mara mbili ya upako ambao uko juu yako.
I want to be able to heal the sick and to raise the dead."
Nataka niwe na uwezo wa kuwaombea wanaoumwa na kufufua wafu.
So this is what his pastor told him.
Na hiki ndicho mchungaji wake alimwambia.
He told him, "My son, if it were that easy,
Akamwambia, mwanangu, kama ingekuwa rahisi namna hiyo,
I would lay hands on myself also,
ningejiwekea mikono hata mimi mwenyewe
so I can be able to do twice what I'm doing.
ili niweze kufanya mara mbili ya ninachokifanya,
Because I also desire so."
kwa sababu hata mimi ninatamani hivyo.
So we will not get most of the things that we desire by having hands laid on us.
Kwa hiyo hatutapata vitu vingi ambavyo tunavitamani kwa kuwekewa mikono.
There are things that we have to grow into them.
Kuna vitu tabidi tukue ili kuvifikia, na mchakato wa kukua
And the process of growing gives God the opportunity
unampa Mungu fursa
to build the infrastructure in us
kutengeneza miundombinu ndani yetu
that will be able to handle the weight of where we want to go.
ambayo itaweza kuhimili uzito wa huko tunakoenda.
Do you know why it is so easy for the so-called men of God to deceive people nowadays?
Unajua kwa nini ni rahisi kwa wanaoitwa kwamba watu wa Mungu kuwadanganya watu siku hizi?
Because we think we can receive everything by just being told, receive, receive, drink this, touch this, bring that.
Wanaambia kwamba unaweza kupokea chochote kwa kuambia pokea hii, kunywa hiki, shika hiki.
Things that we should receive by growing up as Christians,
Vitu ambavyo tunatakiwa kuvipokea kwa kukua kama Wakristo.
we are looking for an easy way out.
Tunatafuta njia rahisi kutokea.
We are looking for cheap things.
Tunatafuta vitu vya rahisi.
So it is through prayer and fasting that will be effective in the work of the ministry.
Ni kupitia maombi na kufunga ndio tutaweza kuwa na ufanisi katika kazi ya huduma.
You know, John Wesley
John Wesley
is one of faith fathers in the United Kingdom.
ni mmojawapo ya mababa wa imani kule Uingereza.
He's the founder of the Methodist Church.
Ni mwanzilishi wa kanisa la Kimethodisti.
Now, back in days when he was the archbishop,
Enzi hizo akiwa askofu mkuu,
there were criteria that they were set for you to be able to be a pastor in the Methodist Church.
kuna vigezo ambavyo vilikuwa vimewekwa ili uweze kuwa mchungaji katika kanisa hilo la Methodist.
And one of them is that you had to agree that you would fast at least twice in a week.
Na Ni lazima ukubali kwamba utafunga angalau mara mbili ndani ya wiki moja,
Just until 4 p.m.
mpaka kufikia tu saa 10 jioni,
Then you can break your fast and continue with other things.
kisha unaweza kufungulia na ukaendelea na mambo mengine.
But he believed that you cannot be effective
Lakini aliamini kwamba huwezi kuwa na ufanisi kama mwamini, kama mtumishi,
as a believer, as a minister, if you are eating from Monday to Sunday.
kama unakula kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili.
The power of God will not flow smoothly.
Nguvu ya Mungu haitaweza kupita kwa urahisi.
You know, sometimes we become like taps, like water taps
Unajua kuna wakati mwingine mnakuwa kama mabomba ya maji ambayo yamechafuka sana.
that are so dirty. Do you remember your kitchen sink?
Unakumbuka sinki la pale jikoni?
When you have not been faithful enough to make sure that you don't put dirty things in the water that you are pouring there.
Kama haujawa mwaminifu na kuto kutupa vitu vichafu unapomwaga maji.
Do you know how water, do you remember how water struggled to enter that after some time?
Unakumbuka namna ambavyo maji yanapata shida kupenya baada ya muda fulani.
Sometimes the sink is even full of water.
Kuna wakati mwingine sinki linajaa maji.
Now that is how we are most of the time in the spirit.
Na hivyo ndivyo tulivyo mara nyingi katika roho.
God wants to pass things through us.
Mungu anataka kupitisha vitu kwetu.
He wants His power to flow through us.
Anataka nguvu yake ipite kupitia sisi.
But our system is so much congested.
Lakini mfumo wetu umejaa vitu vingi.
So what we are getting is just few drops.
Kwa hiyo tunachokipata ni matone machache.
Why we should have had a river of living water flowing through our bellies.
Wakati tungekuwa na mito ya maji maji ya uzima ikipita kupitia sisi.
So you don't have to be born again again.
Kwa hiyo hauna haja ya kuokoka tena.
You're already born again.
Tayari umeshaokoka.
You just have to deal with your system.
Unatakiwa kushughulikia tu mfumo wako.
You just have to remove all the dirty things that are congested in there.
Inabidi tu utoe vitu ambavyo vichafu ambavyo vimejaa ndani yako.
The third point is that the time with God helps us to prepare a vessel for God to pour in.
Kitu kingine ni muda na Mungu unatusaidia kuandaa chombo ambacho Mungu atatumia kupitia.
Time with God helps us to prepare a vessel for God to pour in.
Muda na Mungu unatusaidia kuandaa chombo ambacho Mungu atakitumia.
Jesus said a new wine cannot be poured into an old wine skin.
Yesu alisema divai mpya haiwezi kuwekwa katika viriba vya zamani.
You need a new wine skin for God to pour in new wine in it.
Unahitaji kiriba kipya ili uweze kuweka mle divai mpya.
So God is ready to pour the new wine.
Kwa hiyo Mungu yuko tayari kuweka divai mpya.
But the question is, is our wine skin ready?
Lakini swali ni je, sisi kama kiriba tuko tayari?
Is it new?
Je, ni kipya?
How different is this wine skin from the one that we have had in the last year?
Je, ina utofauti gani, kuna tofauti gani kati ya kiriba cha sasa na ambacho tumekuwa nacho mwaka uliopita?
You know, the old wine is the wine skin ready for God to pour in.
Je, hicho kiriba kiko tayari Mungu aweze kukiwekea divai mpya?
So there is a version of you that will inherit the promises of God.
Kwa hiyo kuna aina ya wewe ambayo itarithi ahadi za Mungu,
But it is not the one that you currently have.
lakini sio yule wa sasa.
So you have to constantly upgrade who you are as a Christian.
Kwa hiyo itabidi mara kwa mara ujibadilishe kama Mkristo.
You need new features.
Unahitaji matumizi mapya.
So you need an upgrade every now and then.
Unahitaji kubadilika mara kwa mara.
And you know where we upgrade ourselves?
Ni wapi unajua ambapo tunajibadilisha?
It's in the presence of God.
Ni katika uwepo wa Mungu,
It is through prayer and through fasting.
ni kupitia maombi na kufunga.
Where God is taking you,
Mungu anapokupeleka
where God is taking each and every one of us,
pale ambapo Mungu anatupeleka kila mmoja wetu,
we need a vessel that is flexible.
tunahitaji chombo ambacho kinaweza kuendana na.
We need a vessel that can maneuver easily.
Tunahitaji chombo ambacho kinaweza kupita kwa urahisi.
You just can't go one direction.
Huwezi tu kwenda sehemu mwelekeo mmoja.
You need some flexibility.
Unahitaji kuwa na uwezo wa kubadilika.
You need the ability to maneuver.
Unahitaji kuwa na uwezo wa kuenenda.
Now you know what will give you the flexibility.
Unajua sasa nini kitakupa huo uwezo?
You know what will give you the ability to maneuver.
Unajua nini kitakupa uwezo wa kuenenda?
What will give you the ability to cope with changes
Nini kitakupa uwezo wa kuendana au kukabili mabadiliko?
is you spending time with God.
Ni wewe kutumia muda wako na Mungu.
God can instill that software if you spend time with Him.
Mungu anaweza kuweka hiyo teknolojia kama utakaa na yeye.
I was reading a book by Evangelist Reinhard Bonnke.
Nilikuwa nasoma kitabu ambacho kiliandikwa na mwinjilisti Reinhard Bonnke,
And he was giving a testimony of how his ministry grew.
na akawa anatoa ushuhuda wa jinsi huduma yake ilivyoweza kukua.
So he was saying when his ministry was just taking wings in Africa,
Na akawa anasema kwamba pale ambapo huduma yake ndio ilikuwa inapaa huko Afrika, alikuwa na ndoto.
he had a dream. And in this dream, he saw a ship.
Na katika ndoto hii aliona kondoo.
A ship, man. Meli.
Oh, aliona nani? Meli, yes.
Like a very big ship.
Kama meli kubwa sana.
And this ship, it wasn't in the ocean.
Na hii meli haikuwa baharini.
It was in one of these rivers in Africa.
Ilikuwa katika mojawapo ya mito iliyopo Afrika.
But the problem with the ship
Lakini tatizo ambalo lilikuwa kwenye hii meli
is that it could only go one direction.
ilikuwa ikiweza kwenda upande mmoja tu.
And you know you cannot just go one direction in the river.
Na unajua katika mto unaweza kwenda kwenye mwelekeo mmoja tu.
So this ship went for some time.
Kwa hiyo meli ilienda kwa muda,
And after some time it was stuck.
na baada ya muda ikakwama.
It couldn't move.
Ilikuwa haina uwezo wa kutembea.
And this is what God told him.
Na hiki ndicho ambacho Mungu alimwambia
That a great ship,
kwamba meli
a great warship,
kubwa ya vita
does not just need horsepower.
haihitaji tu nguvu,
It also needs maneuverability.
lakini pia inahitaji uwezo wa kuenenda.
It also needs the ability to maneuver.
Inahitaji pia uwezo wa kuenenda.
So it's true that his ministry was big,
Kwa hiyo ni kweli kwamba huduma yake ilikuwa kubwa,
but because he had no enough people to intercede,
lakini kwa sababu hakuwa na watu wa kutosha wa kuomba,
he wasn't spending much time in prayer.
lakini kwa sababu alikuwa hatumii muda mwingi katika maombi,
He was going to stuck somewhere.
alikuwa anaenda kukwama mahali.
He wasn't flexible enough to be able to maneuver.
Alikuwa na uwezo wa kubadilika vya kutosha ili kuweza kuenenda.
And that is what God is saying to somebody right now.
Na hicho ndicho ambacho Mungu anasema kwa mtu sasa hivi.
If you continue to live the way you are living,
Ukiendelea kuishi unavyoishi,
God will elevate you someday.
Mungu atakuinua kwa sehemu, lakini kuna mahali utakwama.
But you will stuck somewhere. You won't be able, you won't have the flexibility that is needed.
Hautakuwa na uwezo wa kubadilika kama inavyotakiwa.
God will take you to heights that you need to be able to maneuver for you to survive.
Mungu atakupeleka katika mahali au kiwango ambacho itabidi uweze kubadilika,
And that ability to survive,
na huo uwezo wa kuweza kubaki hapo, uwezo wa kuweza kubadilika
that ability to be flexible, and to pass in places that you could not even explain how you passed.
na kupita mahali ambapo huwezi kuelezea ilikuwaje ukapita.
That is only possible if you have time with God in prayer.
Hiyo inawezekana tu kama utakuwa na muda na Mungu katika maombi.
The fourth point.
Pointi ya 4.
How am I doing? Am I doing good? Good. Can I finish my 2 points?
Naweza kumalizia pointi zangu za mwisho.
Good. Give me 10 minutes and we'll be out of here. It is through time with God,
Ni kupitia muda na Mungu,
through prayer and fasting,
kupitia maombi na kufunga,
that we will be able to die to self.
ndipo tutaweza kufa.
Sawa.
Kujikana. Kufa.
That you'll be able to die to self.
Utaweza kufa.
Au kuua utu wetu wa kale, something like that.
Yes, kuua utu wetu wa kale. Yes.
You know, we have to die to self for Christ to live through us.
Inabidi tuue ule utu wa kale ili Kristo aweze kuishi ndani yetu.
This is what the Apostle Paul says in Galatians 2:20.
Hiki ndicho ambacho Mtume Paulo anasema katika Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20.
Galatians 2 verse 20.
Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20.
Galatians 2:20.
Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20.
Apostle Paul says, I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me.
Mtume Paulo anasema,
The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
So Apostle Paul says it's no longer me that live,
Kwa Mtume Paulo anasema si mimi tena nayeishi,
but it is Christ that is living through me.
bali Kristo ndiye anaishi ndani yangu kupitia mimi.
You know, Christ died like us,
Unajua Kristo alikufa kama sisi ili tuweze kuishi kama yeye,
so we can live like him. So we can afford him the opportunity
ili tumwezeshe kuwa na fursa kuweza kuishi kupitia sisi.
to live through us. You So you know, you and Christ cannot be alive at the same time
Unajua wewe na Kristo hamwezi kuwa hai kwa wakati mmoja na ukawa na ufanisi.
and be effective. One of you have to die.
Inabidi mmoja afe
And Christ has already died.
na Kristo ameshakufa.
You also have to die.
Inabidi na wewe ufe pia ili Kristo aishi kupitia wewe.
So Christ can live through you. And nothing will make you die to self quickly like prayer and fasting.
Na hakuna kitu kitakuwezesha kuua ule utu wako kwa haraka kama maombi na kufunga.
Do you know why it is so hard for us to bring others to Christ?
Unajua kwa nini ni ngumu sana sisi kuwaleta wengine kwa Kristo?
Why do we care so much about rejection and shame?
Kwa nini tunajali sana kuhusu kukataliwa na aibu?
Why are we so sensitive that if I start telling this person about Christ, they may answer me badly?
Kwa nini tunajali sana kwamba nikimwambia mtu kuhusu Kristo atanijibu vibaya?
We care about those things
Na unajua tunajali hivyo vitu kwa sababu bado tuko hai, bado hatujafa.
because we are still alive. We are not dead. Dead people do not fear rejection.
Watu waliokufa hawajali kukataliwa.
A person who is dead and is Christ living through them do not fear shame.
Watu ambao wamekufa na Kristo anaishi kupitia wao hawaoni aibu.
There is no shame for a person who is dead.
Hakuna aibu kwa mtu aliyekufa.
You can't reject a person who is dead.
Huwezi kumkataa mtu ambaye ameshakufa.
A person who is dead is not even sensitive.
Mtu ambaye amekufa hana hata hisia.
So they are able to do what God is telling them to do.
Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya kile ambacho Mungu anawaambia wafanye, kwa sababu sio kuhusu wao tena, ni kuhusu Kristo.
Because it is no longer about them. It is about Christ. If what I am supposed to do is furthering the agenda of the kingdom,
Kama anachotakiwa kufanya ni mbali na ajenda ya ufalme,
it is furthering the agenda of the kingdom.
kama inapeleka mbele ajenda ya ufalme, inaongeza ufalme wa mbinguni, nitafanya bila kujali ninajisikiaje.
It is advancing the agenda of the kingdom. I'll do it regardless of how I feel. A friend of mine was telling me a few weeks ago
Unajua, rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia wiki chache zilizopita kwamba alikuwa kwenye daladala na pembeni yake kulikuwa kuna huyu jamaa,
that he was in the Daladala, and next to him there was this guy, and he knew this guy is not born again.
na alijua huyu mtu atakuwa hajaokoka,
And he felt in his heart like he should tell him about Jesus.
na alisikia moyoni mwake amwambie kuhusu Yesu, lakini alipomwangalia jinsi ambavyo huyu jamaa alimtazama,
But when he looked at him, the way this guy looked, he did not feel very safe to start a conversation with him about Jesus.
hakujisikia salama kuanza kumwambia kuhusu Yesu, na akaanza kufikiria,
Now he started thinking, what if I talk to him
je, nikimwambia alafu na akanipigia kelele
and he shouts at me and the whole Daladala turns around and looks at me?
na daladala nzima ikaanza kugeuka na kuniangalia mimi.
What if something happens?
Je, kitu kikitokea?
What if I shame myself through this?
Je, nikijiaibisha kupitia hili?
Then he remembered.
Kisha akakumbuka
He remembered that, I'm dead.
kwamba unajua nimekufa,
And dead people cannot feel shame.
na watu waliokufa hawasikii aibu.
Dead people do not care about what other people think.
Watu waliokufa hawajali kuhusu nani anafikiria nini.
So he started a conversation with this guy.
Kwa akaanza kuzungumza na huyu jamaa,
And what he was thinking happened.
na alichokidhani kitatokea kikatokea.
This guy shouted at him.
Huyu jamaa akampigia kelele
He started talking and everybody started looking at him.
na akaanza kuongea na dada nzima akaanza kumwangalia.
And by the time when he was ready now to proceed to drop down from the Daladala and continue with his life,
Na alipofika wakati ashuke kituoni na kuendelea na maisha yake,
he could see everybody was looking at him as he was walking.
na alikuwa anaona watu wote wanamwangalia anapoendelea kutembea, na akaenda huko akijitia moyo, unajua mimi nimekufa,
But he went around encouraging himself that, I'm a dead person. It is Christ now who is living in me.
ni Kristo sasa anaishi ndani yangu,
So even that shame is not mine.
hata ile aibu sio kwangu mimi, nimekuwa mwaminifu mtii kwa Bwana wangu.
I have been obedient to my master. And you know what?
Unajua nini?
There is a reward for this guy.
Na ipo taji kwa ajili ya huyu mtu.
Christ is happy waiting for him.
Kristo anamsubiri kwa furaha.
You know, Jesus, the Bible says when Jesus went to heaven,
Biblia inasema Yesu alipoenda mbinguni,
when he ascended after he was resurrected,
alipopaa baada ya kufufuliwa,
he went to sit on the right hand of God.
alienda kuketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu,
Because it was finished. Whatever was supposed to be done, it was done.
kwa sababu yote aliyotakiwa kuyafanya aliyafanya na
But a few chapters into the book of Acts,
baada ya sura chache katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
when, what's the name of that guy? Stephen. When Stephen was being stoned to death,
na Stefano alipokuwa akipigwa mawe afe,
he told the people that were stoning him
aliwaambia watu ambao walikuwa wakimpiga mawe,
that I see Jesus is standing.
ninamuona Yesu amesimama.
Do you know why Jesus was standing?
Unajua kwa nini Yesu alisimama?
Because he stood up to receive Stephen.
Kwa sababu alisimama kumpokea Stefano,
Because that was the first person Who was dead to the extent that he was ready to die for Christ.
Kwa sababu huyo ndiye alikuwa mtu wa kwanza kufa kiasi kwamba
That he was ready to die for Christ.
ambaye alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo.
He was dead to self to the extent that he was ready to die physically for Christ.
Alikuwa amekufa yeye mwenyewe kiasi kwamba akawa tayari kufa kwa ajili ya Kristo.
And you know what? Jesus stood up.
Unajua kwa nini Yesu alisimama?
And he said, that is my boy, is now coming home.
Akasema kwamba yule ni kijana wangu na anakuja nyumbani.
So if there is one thing that will help us to die to self,
Kama kuna kitu kitatusaidia kujifia sisi wenyewe
so we can be effective in the work of the kingdom,
ili tuweze kuwa na ufanisi katika kazi ya ufalme,
is for us to spend time with God in prayer and fasting.
ni kwa sisi kutumia muda wetu na Mungu katika maombi na kufunga.
Some of us are too sensitive.
Kuna wengine sisi tunajali sana,
We are so easily offended.
tuko rahisi sana kukosewa.
It is so hard to serve God with you.
Ni ngumu sana kwa
To serve God with you.
kumtumikia Mungu na wewe.
We have to apologize will get us there.
Kufunga na kuomba ndio kutakutufikisha hapo.
The last point.
Na pointi ya mwisho,
We live in a very noisy world.
tunaishi katika ulimwengu wenye kelele sana.
Everybody is trying to get your attention.
Kila mtu anajaribu kupata uwezo wako wa kumwangalia yeye.
The world is too noisy
Dunia imejaa kelele
for you to be able to hear the still small voice of God.
kwa wewe kuweza kusikia sauti ndogo ya utulivu ya Mungu.
So it is through spending time with God in prayer and fasting
Na ni kwa kupitia kutumia muda wako na Mungu katika maombi na kufunga
that you'll be able to hear the voice of God.
ndio utaweza kusikia sauti ya Mungu.
You know, some of us, the only time that God is able to speak to us
Na unajua baadhi yetu muda pekee ambao Mungu anaweza kuzungumza na sisi ni wakati tumelala.
is when we are sleeping. So he has to speak to us through dreams.
Kwa hiyo inabidi azungumze na sisi kupitia ndoto.
Not because he wants to, but because that is the only time that we are not loud.
Sio kwa sababu anataka, na ni kwa sababu huo ndio wakati pekee ambao hatuongei.
We don't have time to sit still and listen to God.
Hatuna muda wa kutulia na kumsikiliza yeye.
We are busy running around.
Tuko busy tunafanya hili na lile,
Kwa inabidi Mungu akuvizie ukilala ili aweze kukusemesha kupitia ndoto. Why? Because we cannot listen.
kwa sababu hatuwezi kusikiliza.
So now imagine the world is noise.
Sasa pata picha, dunia ina makelele.
Your body is noise.
Mwili wako ni kelele, mazingira yako.
Your surroundings. When is God going to get time to speak to you?
Ni wapi Mungu atapata muda wa kuzungumza na wewe?
We need to slow down for God to be able to speak to us.
Inabidi tupunguze spidi ili Mungu aweze kuzungumza na sisi.
We need to wait on the Lord
Inabidi tumsubirie Mungu
for us to be able to hear his voice.
ili tuweze kusikia sauti yake.
You know, the students of John the Baptist went to Jesus at some point.
Kuna wakati wanafunzi wa Yohana Mbatizaji walienda kwa Bwana Yesu na walikuwa wana swali kwa ajili yake.
And they had a question for him. And they asked him, Rabbi,
Wakamuuliza, Mwalimu,
us, the students of John the Baptist, we are fasting.
sisi wanafunzi wa Yohana Mbatizaji tunafunga,
The students of Pharisees are also fasting.
wanafunzi wa Mafarisayo pia wanafunga,
The disciples of Pharisees are also fasting.
na wanafunzi wa Mafarisayo wanafunga.
Why are your disciples eating every day?
Kwa nini wanafunzi wako wao wanakula kila siku?
Maybe this guy is in his maybe 12 hours fasting.
Pengine huyu mtu yuko kwenye mfungo wa masaa 12
And around 4, he's very tired. He's now back to his home.
na kufikia saa 10 jioni ameshachoka, yuko nyumbani.
Then he meets Peter somewhere eating sambusa.
Anakutana na Petro mahali anakula zake sambusa.
So after some time, he couldn't take it anymore.
Kwa hiyo baada ya muda kwa kweli alishindwa kuvumilia.
They wanted to inquire of Jesus.
Kwa hiyo walitaka kumuuliza Yesu, kwa nini hawa watu wanakula kila siku?
Why are these people eating every day? Now, I want you to pay attention to the answer of Jesus.
Nataka utilie maanani jibu la Yesu Kristo.
This is what Jesus is telling them.
Hiki ndicho Yesu anawaambia.
He's telling them, can the friends of the bridegroom fast while the bridegroom is with them?
Je,
As long as they have the bridegroom with them, they cannot fast. But this is what Jesus is telling them. But the days will come when the bridegroom will be taken away from them, and they will fast in those days. The days will come
siku zitakuja
when the bridegroom will be taken from them,
ambapo bwana harusi atachukuliwa kwao, na hapo ndipo watafunga.
and that is when they will fast. You know what Jesus is telling them in simple language?
Unajua Yesu anawaambia nini kwa lugha rahisi?
Right now I'm with these people.
Wakati huu niko na hawa watu,
Whatever they want to hear from God, they can hear it through me.
chochote wanachotaka kusikia kutoka kwa Mungu wanaweza kusikia kupitia mimi.
It does not matter how full their stomach is.
Haijalishi wameshiba kiasi gani.
I can use my voice, my audible voice. I'm here physically. They can hear me.
Naweza kutumia sauti yangu ya kusikika kimwili wakanisikia, lakini itafika wakati
But a day will come. I will be taken away from them.
nitaondolewa kwao.
They will be in a very noisy world.
Watakuwa katika ulimwengu wenye kelele sana,
Their bodies will be noisy as well.
miili yao itakuwa makelele pia, na hapo ndipo watahitajika kufunga
And that is when they will need to fast for them to be able to switch to my frequencies,
ili kuweza kufikia masafa yangu,
for them to be able to hear my voice.
ili wao kuweza kusikia sauti yangu.
So it's like Jesus is telling them, give these people time.
Ni kana kwamba Yesu anawaambia wapeni muda, wache wale sasa.
Let them eat now. A time will come.
Kuna wakati itafika kama hawatafunga
If they don't fast, it will be very difficult for them to hear me.
itakuwa ngumu sana kwao kunisikiliza mimi.
You know the times that Jesus was speaking about?
Unajua ni nyakati gani ambazo Yesu alikuwa akizizungumzia?
We live in those times.
Tunaishi katika hizo nyakati.
We are the people that Jesus said we have to fast for us to be able to hear God clearly.
Sisi ndio wale ambao Yesu alikuwa anawazungumzia kwamba inabidi tufunge ili kuweza kumsikia vizuri.
Jesus in Matthew 6:16.
Yesu katika Mathayo 6:16,
Matthew 6:16.
Mathayo 6 sura ya 16, sura ya 6 mstari wa 16.
This is what Jesus is saying.
Hiki ndicho Yesu anasema.
I'll finish with this verse.
Nitamalizia na mstari huu.
Jesus says, when you fast, say when you fast, do not look somber as the hypocrites do, for they disfigure their faces to show others they are fasting.
Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga.
So Jesus starts his sentence
Kwa hiyo Yesu anaanza sentensi yake,
by saying, when you fast.
mnapofunga.
The word when is very important.
Neno mnapofunga ni muhimu.
Jesus did not say if you fast.
Hakusema mkifunga, alisema mnapofunga.
He said when you fast. That means he expects you to fast.
Maana yake anakutarajia ufunge.
It is not a if and if.
Sio swala la uki, ni
It is a when. It is not a matter of whether you will do it or not.
ya haijalishi, sio swala la kwamba ukifanya usipofanya, ni swala la utakapofanya.
It is a matter of when. So God expects us to fast.
Kwa hiyo Mungu anatutarajia tufunge,
Because that is through fasting
na ni kwa sababu kupitia kufunga
we will allow his power to flow through us.
tutaruhusu nguvu yake ipite kupitia sisi.
Whatever that you are doing
Chochote ambacho unakifanya kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya ufalme
for your life and for the kingdom, it will go to the next level
itaenda kwenye kiwango kingine
if we employ this principle.
kama tukitumia kanuni hii.
If you start becoming a man of prayer,
Ukianza kuwa mtu wa maombi,
if you start becoming a person of fasts,
ukianza kuwa mtu wa kufunga.
you know, the first question that my wife asked me,
Unajua swali la kwanza ambalo mke wangu aliniuliza
the question that she usually asks me in the morning,
ni swali ambalo huwa ananiuliza asubuhi.
is the question, are you eating today?
Ni swali la unakula leo?
Because she knows that if he does not ask me,
Anajua kwamba asiponiuliza
she may prepare breakfast and maybe I'm not eating.
anaweza kuandaa chai na pengine si.
So for the power of God to be able to flow through us,
Kwa hiyo ili nguvu ya Mungu iweze kupita kupitia sisi, ili tuwe na ufanisi na ubora,
for us to be effective and efficient, we need to incorporate this principle in our daily lives.
inabidi tutumie kanuni hizi, tuweke kanuni hizi katika maisha yetu ya kila siku.
We need to get to a point where fasting and praying is just part of life.
Inabidi tufikie mahali kufunga na kuomba iwe sehemu tu ya maisha yetu, ni sehemu tu ya sisi tulivyo, Ni vile tu ambavyo tunafanya.
It's just part of who we are. It's just what we do. We fast and pray.
Tunafunga na kuomba, tunafunga na kuomba.
We fast and pray. If there's one thing that has transformed my life,
Kama kuna kitu ambacho kimebadilisha maisha yangu,
if there's one thing that I'm grateful that my parents taught me when I was very young,
kama kuna kitu ninashukuru wazazi wangu walinifundisha tangu nikiwa mdogo,
I'm grateful that they taught me how to fast and pray.
nashukuru kwa sababu walinifundisha kufunga na kuomba.
At first, I did not understand.
Mara ya kwanza sikuelewa,
I did not even finish the fast itself.
nilikuwa hata simalizi mifungo yenyewe.
I was maybe about 5 or 6 years old.
Nilikuwa pengine miaka 5 au 6.
And when I was told that today we are fasting, we are not cooking anything,
Nilipokuwa nikiambiwa leo tunafunga hatuli chochote,
I went to sleep with the radio since that morning,
nilienda kulala na redio tangu asubuhi hiyo,
paying attention to when is 6 going to reach.
Nazingatia ni wakati gani itafika saa kumi na mbili.
That day was just too long.
Hiyo siku ilikuwa ndefu sana kwangu,
It was like maybe so many days put together.
ni kana kwamba siku nyingi zimewekwa kwa pamoja,
But it introduced me to a principle
lakini ilinitambulisha kwenye kanuni
that is shaping my life until today.
ambayo imetengeneza maisha yangu mpaka leo.
Some of us are struggling with addictions.
Kuna baadhi ya wetu tunapambana na uraibu fulani.
I was talking recently to a person
Hivi karibuni nilikuwa nazungumza na mtu
who is having a certain addiction.
ambaye ana uraibu fulani.
And I'm so glad that they finally came out now, spoke to somebody.
Na ninashukuru kwamba amefikia hatua na kuzungumza na mtu.
You know, the devil loves darkness.
Unajua shetani anapenda giza.
He works better in darkness.
Anafanya kazi vizuri zaidi katika giza.
So that's why he will encourage you. If you sin, he will tell you hide it.
Ndio maana anakutia moyo kwamba ukitenda dhambi fiche.
If you have an addiction, he will tell you hide it.
Kama una uraibu fulani atakwambia ficha.
He does not want to be exposed.
Hataki udhihirike.
If you speak out, you will be healed.
Kwa sababu ukizungumza utaponywa.
You will be healed.
Utaponywa.
The Bible says, repent your sins, confess your sins to each other,
Biblia inasema tubuni dhambi nyinyi kwa nyinyi
so that you may be healed.
ili muweze kupona.
If you repent to God,
Ukitubu kwa Mungu, Mungu anasamehe.
God forgives. But if you confess, that is when you are healed.
Lakini ukikiri, hapo ndipo unaponywa.
If you have a person that you are accountable to,
Kama kuna mtu ambaye anakufuatilia, hapo ndipo unaponywa.
that is when you are healed. And you know confession, truth is light.
Na unajua kukiri ukweli, ukweli ni nuru.
And the devil cannot work in the light.
Na shetani hawezi kufanya kazi katika nuru.
So if you expose something,
Kwa hiyo kama ukikizungumza kitu,
you have just taken it out of the devil's hands.
umetoka kwenye mikono ya shetani.
So I was talking to this person.
Kwa hiyo nikawa nazungumza na huyu mtu.
And one of the steps that I gave them to help them to get out of addiction
Na njia mojawapo ambayo niliwapa ya kutoka katika huo uraibu
is to fast and pray, like for a long time.
ni kufunga na kuomba kwa muda mrefu.
Like you should do maybe a 12-hour fasting for 40 days.
Ni kama afunge kwa masaa 12 kwa siku 40.
It should just become a part of you.
Iwe tu sehemu yako wewe mwenyewe.
And you will never even know when the addiction went away.
Na hautajua ni lini huo uraibu umeondoka.
Because it is the anointing that breaks yokes, the Bible says.
Kwa sababu ni ule upako ndio unavunja zile nira.
And the anointing is there, but it will flow smoothly and deal with yokes in your life
Na huo upako upo, lakini utapitia kwa urahisi na kushughulikia nira ambazo zipo kwenye maisha yako,
if you allow the power of God through prayer and fasting.
kama ukiruhusu nguvu ya Mungu kupitia kufunga na kuomba.
If you have at least 1 hour every day
Kama una angalau saa moja kila siku
to fast and I mean to pray and to read the Word of God
kuomba na kusoma neno la Mungu wakati ukiwa umefunga,
while fasting, after just a few days, you will see the difference.
baada ya siku chache tu utaanza kuona tofauti.
So this person told me that they have never fasted for a long time, ever.
Kwa hiyo mtu akaniambia, anasema kwamba hajafunga kwa muda mrefu sana, na huyu ni Mkristo.
And this is a Christian. And I could now tell why they are in bondage.
Na nikaweza sasa kuelewa kwa nini wako kwenye hicho kifungo.
A Christian who is not fasting and praying,
Mkristo ambaye hafungi na kuomba wataishi katika kifungo.
they will live in bondage. The devil will bind your life.
Shetani atafunga maisha yako.
Utakabwa usiku. The witches will play with you.
Wachawi watacheza na wewe.
They will have you for lunch.
Una nguvu.
You are cold.
Umeitwa,
You are cold, cold, baridi, umepoa. So it's easy to do stuff with the things that are cold.
umepoa. Kwa hiyo ni rahisi kuchezea vitu ambavyo viko havina moto.
So prayer and fasting is what will set you on fire.
Kwa hiyo kufunga na kuomba ndio vitaleta moto.
You know, there are times when I feel like I can't focus.
Kuna wakati ambapo najiona kama sina mkazo.
I can't focus on the things that I want to do.
Sina mkazo kwenye vitu ambavyo nataka kufanya.
I can't go for a workout in the morning.
Siwezi kwenda kufanya mazoezi asubuhi.
It's just difficult for me to wake up at 5 and pray.
Ni ngumu sana kwangu kuamka saa 11 asubuhi na kuomba.
That tells me that it's time for me to go for prayer.
Hii inaniambia sasa ni wakati wa kwenda katika maombi.
It's time for me to fast 2 days, 3 days, 4, 5 days.
Ni wakati wa mimi kufunga siku 2, 3, 4, 5.
And when I come back,
Na nikirudi
it's one of those days that I don't struggle.
ni zile siku ambazo nakuta sipambani.
So, some of you are sleeping for very long hours
Kuna wengine mnalala kwa masaa mengi.
because you don't pray.
Ni kwa sababu huombi.
And not praying will keep you from praying.
Na kutokuomba kutakuzuia kuomba.
You know, it's praying at night that gives you the energy to pray in the morning.
Unajua kuomba usiku ndio kunakupa nguvu ya kuomba asubuhi.
So sometimes you think maybe it's just that you can't wake up to pray.
Wakati mwingine unasema labda ni kwa sababu tunashindwa kuamka kuomba,
But you can't wake up because your body is stronger than your spirit.
lakini huwezi kuamka kwa sababu mwili wako una nguvu kuliko roho yako.
So fasting will help you to focus.
Kwa hiyo kufunga kutakusaidia kuwa na mkazo.
Fasting will help you to be effective.
Kufunga kutakuwezesha kuwa na ufanisi.
Let's stand on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
I want us to sing a short worship song.